Karibu tena, hii ni DADAZ ya EATV. I hope una enjoy kipindi, lakini tuko sehemu ya pili ya Soga na leo ni Jumanne, tunaita Lifestyle Tuesday hapa kwenye DADAZ. Sasa kwanza kabisa najua kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wanaangalia, tulikuwa tumepost kwamba tutakuwa na exclusive interview na Giggy Money, lakini unfortunately bahati mbaya amepata emergency hapo tu, yani amefika tu getini afu akapata emergency. Kwa hiyo atarudi tena siku nyingine. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa wote ambao mlikuwa mnasubiria exclusive interview ya Giggy Money. Amepata, ndio hivyo, amepata emergency, kwa amefika getini amepata emergency, kwa hiyo imebidi arudi huko alikotoka, lakini sio mbaya, tutakuwa naye siku nyingine. Tunaendelea na sehemu ya pili ya Soga. Sasa leo si Jumanne, tunaita Lifestyle Tuesday. Tunauliza na sisi ni wadada umndani, so hili linatuhusu moja kwa moja.
Nataka tusikie ukweli hapa.
Tunauliza, yes, urembo kwa wanawake ni kweli umepitiliza sasa hivi? Najma,
Too much my friend. Mpaka jicho ole limekaje ile.
mi siongelee urembo wa makeup peke yake.
Mimi sasa naomba niongelee urembo wa makeup. Yaani sasa hivi urembo umepitiliza. Yaani kuna namna there is just, yani this being natural is yani haipo tena. Kuna namna ukiwa natural unaonekana uko mshamba. Kuna namna ukiwa simple unaonekana wewe ni mshamba. Yani just to be you, to be real, kuanzia kwenye nywele. Mimi naomba niongelee urembo yani kwa facial and tofauti na kimwili na upande wa mavazi. Nywele, sijui nails, we don't wanna lie, hata mimi nimebandika hapa. Nails, vitu vingi. Makeup unayopaka inatoka kabisa. Mwanne ni mtu tu mweusi ya chocolate, anapaka juu tu jeupe, mwanaonekana mweupe, kutana naye Mlimani City. Mweusi ti ndugu yangu. Kwa hiyo kuna namna yani ndo kabisa, yani mtu akimwona sema jamani Daboke ni mweupe.
Ukiongeza na taa za huku studio basi ndio shughuli pevu.
Kuna siku mimi nilikutana na mtu akaniambia, let me just say the truth. Akaniambia hivi, Boke ni mweusi au mweupe? Nikamwambia she's chocolate, yani sio mweusi na sio mweupe, she's chocolate. Akasema mbona mimi nimekutana naye yani alivyo kwenye TV na alivyo hivi ni tofauti. Nikamwambia no, no, those are lights. Alafu ile ni makeup ya kawaida anayopaka yeye, anapaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kawaida. Lakini mimi nimewahi hata kwenye harusi, maharusi, bibi harusi kabadilika mpaka bwana harusi anamsahau. Ndugu yangu, mimi sasa hivi naona makeup zimepitiliza, kama ndo fashion sasa hivi imeboa, yani imekuwa over, yani imepitiliza hata ule uhalisia unapotea, and that's not right kwa kweli. Kwangu mimi naomba tu nitoe povu, sipendezwi na hiyo hali ya uhalisia kutoka. Ndio maana mimi nikienda Maznat nawasisitiza sana, I want my color. Kwa sababu nikikutana na mtu nikifuta makeup hata si tofautiani kidogo. You know it's beautiful kujiweka mrembo na kuhakikisha your nails are good, your hair are good, lakini muda mwingine you just have to refresh. Jamani, hebu basi pumua huo mwili, yani huo mwili upumue. Kila saa wewe unawaka waka tu. Hapana, too much.
Urembo umepitiliza Boke kiasi kwamba sasa hivi watu wengine wanaonekana kama majini na ukakaa sio binadamu. Unamkuta mtu kabandika kucha si zile nani urefu wa futi 50 si futi 200, mimi sielewi.
Kope hilo.
Kucha imeenda mpaka imepinda imekuwa kama utafikiri jini. Sawa, kama unapenda kubandika kucha, bandika basi size ya wastani kidogo upate kudamshi. Unalibandika ile kucha mpaka limepinda mbele huku utafikiri mtu anaenda kwa filamu ya kijini. Unamkuta mtu anakutazama macho Boke, unajiuliza huyu binadamu ama jini cheketu? Kwa sababu gani ukitazama ile lens yake ya ndani mwili unasisimka namna hii.
Lenzi ya kijani.
Wenye yani wote ndo anaita si ndo macho ya paka.
Hatari.
Mama imeko nani lens si kijivu ile mama. Mama si ina chocolate ndani. Mtu uone huyu binadamu mwenzangu kweli? Unamshangaa mtu kaeka mama ilo wigi, mama ndo limechechemaa utafikiri nungu nungu namna hii. Zimesimama huku nungu nungu je binadamu.
Mwanne niache.
Mimi wanachanganya kiambu na mtume. Sasa ndo siku hizi uwanja wa Lulu. Mama kuna staili mpya umeiona? Uwanja huu unakatwa mistari kata kata kata. Utafikiri draft. Unajiuliza huu uwanja au umepita visu kidogo umekatwakatwa? Jamani tupunguzeni tu tutie mchele jamani. Tu hizi makeup nyingine tutatisha watoto mtaani watajua jini kumbe binadamu.
Lakini Mwanne, unajua sawa,
Yaani mtu unaika kucha ndefu mpaka hata unashindwa kula na mkono.
unajua kwamba wanasema it's very easy kwa wewe kukaa hapa ukajudge watu na wakati na sisi tunafanya vitu hivyo hivyo.
Chips unashika hivi.
Mimi sio
Nazungumzia urembo
I know.
sawa.
uliopitiliza. Sijaji mtu ila nazungumzia urembo uliopitiliza.
Mimi no. I'm saying kwamba binadamu in general ni rahisi sana kukaa kwamba kusema watu, oh, unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, na wakati na wewe unafanya the same things, lakini wakati wao unafanya ujioni, lakini watu wengine wakiwa wanafanya ndio unaona kwamba wanafanya. Urembo yes umepitiliza, lakini nadhani kwamba mimi kama unafanya kitu ambacho wewe unapenda, Umeelewa? Wewe unapenda, hakikupi tatizo lote, fanya. Unataka kuweka kope mpaka ifike kule, wewe unaona ukitembea, si
Ah.
Lakini tusipitilize, katisha watoto.
ndio? Wewe ndio nakwambiaje, mimi namwambia mtu kama anataka mwanne, kama anataka kuweka kope kama steel wire, kama anataka kuweka kucha mpaka zinafika kule, kama yeye mwenyewe yuko comfortable na hizo kucha, kama yeye yuko comfortable na hizo nywele, kama yuko comfortable na hizo kope, whatever.
Boke mtu anaweka kopo utafikiri silwaya. Boke, zungumzia maoni yako, unasemaje kuhusu urembo wa kupitiliza?
Ndo naongea maoni yangu.
Hapo hiyo comment unajibu
Ah, kwamba it's okay with you.
Now no, sikujibu.
comment yangu.
Naongelea kwa mimi mwenyewe, naongelea mimi, sikujibu hata wewe. Naongelea mimi. If anyone anataka kufanya chochote cha urembo anachotaka kufanya, kucha ndefu, kope ndefu, sijui nywele bwigi kule, makeup mpaka sijui haieleweki, inampa furaha, si ndio? Haimuumizi, si ndio? Fanya. Wewe unataka kufanya urembo wako, fanya. Yaani mimi sina tatizo chochote chofanya.
Kwa hiyo kwako wewe urembo hujapitiliza.
My only wait, wala usinifanyie interview basi.
Mwache atoe maoni yake.
Usinifanyie interview. Let me talk.
Anauliza
Usinifanyie interview. Fanya chochote unachotaka kufanya, mwili ni wa kwako. Unataka sijui nini, ili mradi wewe uko comfortable, fanya. Mimi sina tatizo na chochote mtu ambacho anataka kufanya. My only problem inakuja pale ambapo ukifanya kitu ambacho baadaye kitakuja kukupa madhara. Kwa mfano, kuna watu ambao wanataka kuwa wana matako makubwa zaidi. Siku hizi kuna dawa za kuongeza makalio, kuna dawa za kuongeza hips, kuna dawa za kupunguza matumbo, kuna dawa za kupunguza mikono, kuna dawa, yani kuna vitu vingi, sio tu vya kunywa, lakini mpaka vya kupaka.
makalio.
Kuna dawa za kubadilisha rangi, kuna dawa za, yani kuna so many things ambazo baadaye zitakuja kukupa nini? Kukupa matatizo wewe, yani side effects baadaye. Kwa mfano, mtu anapaka dawa ambayo unaambiwa mpaka dawa ongeza mahips. Sawa, nimeshawahi kuona mtu ameongeza hips huku huku likubwa, kwa sababu inabidi ujue kwamba unapaka wapi mpaka wapi.
Huku limepungua.
Yaani zile dawa kwamba kama hapa mpaka hapa na hapa inabidi upake hapa mpaka hapa. Otherwise huku kutakuwa kunene hapa mpaka hapa, hapa kunene hapa mpaka hapa. Kwa hiyo yani kunakuwa hakuna intervals kwamba hapa unaweza ukawa hivi, hips za huku likawa nene huku chini, kwa hiyo unakuwa hauna intervals.
Tunaishia tu kusema wewe ulipata ulemavu ulivyozaliwa.
Matokeo yake kwanza sio tu kwamba unaonekana haueleweki shape yako ikoje, lakini pia hivi unaelewa kwamba dawa ambayo inakufanya let's say labda maziwa yawe makubwa au hips iwe kubwa au miguu, kuna wengine ambao wanaongeza miguu iwe mikubwa.
Miguu mabigi.
Yes, miguu iwe mikubwa, kwamba wewe the minute unafanya ngozi yako itanuke, yani ijae, yani wewe mwenyewe ujiulize kwamba okay, hii hapa mpaka imefanya ngozi yangu ijae,
How?
haina madhara kweli hii? Au ni kinywa na kuwa kitu fulani labda nabadilika rangi in one week, haina madhara hii? Yani hapo ndo ambapo mimi I draw the line, where ambapo unafanya urembo ambao baadaye unakuja kukupa madhara makubwa. Wengine hata sio baadaye, wengine yani in the next 2 years tu unaanza kupata madhara kiasi fulani. Kuna wengine ambao hawawezi hata kutembea kwenye jua muda mrefu kwa sababu tu alikunywa dawa ya kumuongeza akaongezeka akawa mweupe, kwa hiyo hawezi, anaungua.
Anaungua.
Kuna mwingine yani hawezi hata kukaa vizuri kwa sababu alipaka dawa huku za makalio, yale makalio apparently wakati mwingine yanakuwaga yanavuja. Yes, hizi dawa za yanavuja. Kwa hiyo to my sense hapo umepitiliza.
Anamomonyoka.
Lakini sijui hivi vikokocho vingine no, when you pitiliza to a point where unapata madhara, then hapo I have a problem. Hapo mimi ndio kwangu mimi sasa huu urembo sasa umepitiliza, that's too much. Yani unataka kubadilisha nature ya Mungu. Hajakupa makalio, unataka makalio.
Yaani Mungu ametaka kukumba angekutunisha hiyo
Hujapewa miguu, unataka miguu. Hujapewa sijui mahips, unataka mahips.
mwenzangu.
Mimi mwenyewe mahips sina, unataka mahips.
Ili la miguu ndugu yangu nimeshtuka.
Hujapewa, umepewa labda, wengine ni wavivu tu, una mikono minene, una tumbo kubwa, unataka shortcut, unapaka kitu unapungua, unapaka kitu unapungua.
Kafanya mazoezi upungue vizuri.
Yani kuna so many things sasa hivi naviona vya urembo ambavyo yani naangalia nasema I say huko tunakoenda sijui.
Yaani ngoja nikwambie, kuna swala hili la urembo watu wengi wanahangaika sasa hivi. Kuna kipindi kwa inaonekana kwamba wale watu wa wembamba wanataka kuwa na mashepu. Sasa hivi kuna ambao wanatumia dawa ukikutana nako. Yaani kama mtu kana miaka 40 lakini kamekuwa kama kanini sijui ni ka upepo unataka kukafanya hivi.
Ila ifikie hatua turizike na
Kwa sababu kapungua.
Mtu amepungua,
tulichojaliwa.
Kwa sababu kapungua.
amebongonyoka, amechongoronyoka, havieleweki.
Na ifike hatua pia
Insecurities.
Hatutulii, tunataka kila kitu.
turizike. Umesikia Najma, ifikie hatua turizike na tulichojaliwa.
Insecurities. Insecurities hizo zinaitwa.
Ridhika.
Yani yes, kila binadamu, kabla tujaenda break, kila binadamu ana kitu ambacho wanaisema insecurities ambacho
Anajiona kama vile hajakaa sawa yani.
Kabla tujaenda mapumziko, Soft Plus tunaita flexible fun kwa yoyote ambaye anatumia pedi hii, au kama hata hujaanza kutumia Soft Plus, mimi nakushauri uanze kutumia kwa sababu hautarudi nyuma, hautatumia pedi nyingine yoyote ile. Soft Plus inakuacha ukiwa mkavu wakati wote, yani wakati wote wa hedhi hautakuwa na unyevunyevu wowote kwa sababu ya Soft Plus. Hii ni pedi ya kisasa kabisa, wakina dada wote ambao mnajielewa mnatumia Soft Plus. Naomba nikutajie namba za simu ni 0625 500 700, yani 500 700 au 0743 200 500. Tunarudi na mtukati, na kwenye mtukati leo tunaongelea ugonjwa wa tetekuwanga.